Katika kuthamini mchango wa vijana katika elimu na kuunga mkono juhudi za kupambana na utoro mashuleni, mgodi wa dhahabu wa Geita Gold GGML umeandaa bonanza la michezo linalowakutanisha wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari kutoka halmashauri ya manispaa ya Geita, lengo likiwa ni kuwahamasisha wanafunzi kupenda shule, kushiriki kikamilifu katika masomo na kuimarisha nidhamu ya mahudhurio. Akizungumza wakati wa kufunga bonanza hilo kwa niaba ya GGML, afisa rasilimali watu wa mgodi huo Chazi Kasubi amesema lengo la mashindano hayo ni kuhamasisha wanafunzi kurejea mashuleni na kupenda elimu, akisisitiza kuwa kila kijana anayekatisha masomo ni sawa na ndoto iliyovunjika. Kwa upande wake, afisa elimu wa shule za sekondari wa manispaa ya Geita Rashid Mohaya amesema bado wanakumbwa na changamoto za utoro wa wanafunzi na baadhi yao kushindwa kumaliza masomo kwa wakati. Mkurugenzi wa manispaa hiyo Alfred Mienze amesema kuwa tamasha hilo ni kielelezo cha juhudi za kuinua kiwango cha elimu ndani ya manispaa hiyo, akitoa pongezi kwa GGML kwa kuunga mkono sekta ya elimu kupitia michezo. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Kila kijana anayekatisha masomo ni ndoto iliyovunjika na ni hasara kwa mustakabali wa Geita, mustakabali wa jamii yetu na taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Hii ndio sababu sisi mgodi wa dhahabu wa Geita tuliona ni muhimu kushirikiana na uongozi wa halmashauri na jamii katika kuandaa mashindano haya. Tunaamini kuwa michezo ikiwa katika mazingira bora ina uwezo wa kuhamasisha, kuelimisha na hata kubadilisha maisha. Inaweza kuvutia vijana kurejea shuleni.
Halmashauri ya Manispaa ya Geita inakabiliwa na changamoto ya mdondoko wa wanafunzi katika shule za sekondari ambao kwa kiasi kikubwa unachangiwa na utoro wa wanafunzi. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za TSS, katika mwaka wa masomo 21 mdondoko ulikuwa wanafunzi 916, kwa maana wavulana walidondoka 422 na wasichana 488. Mwaka uliofuata mdondoko ulikuwa 872, wavulana walikuwa 462 na wasichana 409. Na mwaka uliofuata 2023 mdondoko ulikuwa wanafunzi 759, kwa maana wavulana walikuwa 397 na wasichana 392.
Tamasha hili lililoandaliwa la michezo kwa wanafunzi wa sekondari ni kielelezo kimojawapo cha namna ambavyo unatamani kuiona Geita ikiwa inang'ara katika nyanja zote. Jumuiko hili limepata jumbe mbalimbali kama taarifa ilivyosema, na kwa vyote vile kila mwanafunzi aliyejumuika hapa na mwalimu aliyefika hapa na mzazi aliyekuwa anafika kwenye haya mashindano akiondoka na ujumbe wa kumhamasisha mtoto mwenye tabia ya utoro, watarudi shuleni na sisi tutakuwa tumetokomeza kabisa tabia ya utoro mashuleni.
Halmashauri haiwezi kujiondoa na deni hili. Mgodi wetu wa GGM hamwezi kujiondoa na deni hili. Nitumie kusanyiko hili tunapofunga mashindano haya kuwasilisha tena kilio changu maalum kwa halmashauri ya manispaa ya Geita na wenzetu wa mgodi. Wana Geita wanaidai timu yao irudi ligi kuu. Nitumie nafasi hii kuwasihi sana. Usajili umeanza na mkurugenzi amekwisha anza usajili na timu yake. Hebu tushirikiane. Kipande ambacho kinahitaji mgodi kuweza kutoa fedha kuwezesha usajili, tusisite kufanya maamuzi kwa haraka na kutoa fedha kwa haraka ili usajili bora ufanyike ndani ya timu yetu ya Geita Gold,